Eh? Unafanya nini?
Nini mume wangu unafanya yoga?
Mbona unakaa mambo yako kichawi chawi?
Bwana, mambo gani ya kichawi chawi? Hii ni yoga tu. Na maana mpaka leo mume wangu hujui maana kufanya yoga.
Yoga ndo nini? Ndo nini sasa hiyo yoga?
Yoga yani inasaidia kurefresh akili, mwili, hata misuli ya damu, yani una feel utajisikia vizuri sana.
Mm. Yaani unamaanisha mazoezi au?
Ni kama mazoezi lakini sana sana yana concentrate kwenye ubongo na akili.
Mm.
Sasa kaa nikuonyeshe jinsi ambavyo utakuwa yani ukifanya hiyo yoga.
Ah, we. Endelea bwana, siku nyingine mimi nitakuja.
Amna, mara moja tu, siku nyingine ukizoea utapenda, utakuwa unafanya mwenyewe. Mara moja tu ili ujisikie ambavyo mimi najisikia.
Kweli?
Kaa kama hivi.
Mhm.
Kaa comfortable kabisa, be comfortable.
Mm.
Weka vidole vyako kama hivi, kama mimi. Nyanyua mgongo, usikae hivi, nyanyua hivi. Fumba macho. Haya, vuta pumzi sasa, taratibu. Shusha taratibu, vuta tena taratibu, usiwe na haraka, shusha taratibu. Ehe, ehe. Peleka mawazo yako pale, jisikie yani kama uko huru, kama umezaliwa upya. Ehe, unajisikiaje hapo? Hapo unajisikiaje?
Naona Alhamisi imefika kupeleka hela ya vikoba mrejesho.
Hapana, achana naye mambo ya marejesho nini, yani fanya kama umezaliwa upya hivi. Jisikie huru kabisa, peleka hisia zako mbali. Ehe. Hapo unajisikiaje?
Hapa naona king'amuzi kimeisha, Dawasco maji yameisha. Nikiingia jikoni naona hakuna vyakula. Msichana wa kazi ananidai malimbikizo ya miezi 3.
Aya basi sikiliza, hayo achana nayo. Achana kabisa, yani usifikirie matatizo ya dunia. Fumba macho vizuri. Jitahidi kupeleka hisia zako mbali. Peleka mbali kabisa. Vuta pumzi, peleka mbali. Ehe. Mbona umefungua?
Yaani kadi unavyoniambia hisia nipeleke mbali, namuona baba mwenye nyumba anakuja wangu wangu kufuata kodi yake. Ah bwana, hapana, ndugu yangu, yoga sisi haituhusu watu wasiwasi. Mimi naona yoga labda Waarabu huko wenyewe washakula, washashiba, wana visima vya mafuta huko ndo wanaweza kukaa yoga, lakini sisi hapana. Hii sio yoga, hii kutia na uoga tu. Yoga ndio inaita kodi mndani. Baba hapana, wewe endelea. Hapo niambia uchawi yoga. Hapana.
Watu wengine ni kama washamba. Yaani vitu kidogo tu hivi yoga anaanza kupeleka mambo yake mbali. Hebu nifanye mambo yangu. Lakini kama kweli hivi tangu nilianza kufanya hivi nilipata nini? Hivi. Sababu hata kwa nini sisi tuweke hivi, tuweke hivi. Si nikajikuta najiunga kwenye makundi bila kujua. Ndio zangu.